Endeleeni kuwabeba CCM wenu hapa.
Tunakufa na nyie. Hatufaskai mnalazimishwa kwa ajili ya wananchi wetu. Full stop, hataki mtu nje. Jengo ikiwezekana mabomu na wakosti, chomeni jengo moto, tufe wote ndani. Kazi kwa hapa hapa. Tuna shida gani? Kodi zetu wenyewe. Mapolisi wanatumika. Leo tunakufa leo. Lakini uchaguzi lazima ufanyike leo. Tuko tayari kufa. Polisi wa Tanzania, simameni katika haki. Tufe pamoja huko ndani leo. Sio polisi wa Tanzania, mnakuwa ni wa CCM. Haiwezekani. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali.
Tunawaambia wajiandae na serikali ijiandae, tutalirudisha jambo hili kwa wananchi. Hatuna namna nyingine.
Haki itendeke. Mnataka hii jengo ligeuke kuwa makaburi na muwe tayari kufa humo ndani. Wangapi wapo tayari kufa humo leo? Haki, haki, haki huwa haiombwi. Haki inatafutwa na haki inatolewa jasho na haki inavuja damu.
Haki inadaiwa. Haki haijawahi kuombwa hata siku moja.
Hakini. Alafu mwenyekiti anafungua kikao, mkurugenzi anaahirisha. Wote wana wapi? Waliotoka wamesusia, wajumbe waliopo, mwenyekiti aje hapa na mkurugenzi na wenzake, wagombea wajieleze, kura zipigwe, atangaze mshindi ambaye hatapokea matokeo na mahakamani itakuwa kawaida.
Jana wameitisha uchaguzi, walikuwa hawajui hiyo court injunction. Mmetuitaje? Kwa nini mmetuita mkijua kwamba kuna court injunction na tufika hapa mtaahirisha uchaguzi? Kwa sababu injunction hiyo ilikuwepo toka tarehe 5 Februari na jana ni tarehe 26, leo 27. Hatuwezi kukubali uhuni unaoendelea kwenye jiji namna hii.
Nataka uchaguzi hapa.